Ya kuangalia Azam TV, jina langu ni Ahmed Abdallah ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Timu ya Azam FC imeutumia vizuri uwanja wa nyumbani Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara uliomalizika hivi punde, bao likifungwa na Mbaraka Yusuf.
Idi, nafasi nzuri sana kwa Azam, anafinya, anawekewa vizuri sana Baraka Yusuf. Welcome to Azam FC, Baraka Yusuf, bao lake la kwanza, bao la kwanza kwa Azam. Moja Kagera Sugar na Super Ngurukumbi hawajapata kitu.
Yeah, yalikuwa ni makosa ya walinzi wa Kagera baada ya kukosa ule mpira wakawa kabisa wamemwacha nafasi ya Zaidi Mohamed ambaye aliutengeneza mpira kwa Mbaraka Yusufu na akafunga kirahisi kabisa goli ambalo kwa kweli ni nzuri sana, pamoja na kwamba walinzi wa Kagera walikuwa wamefikiri kwamba Mbaraka Yusufu ameotea.
Baada ya mchezo huo, makocha na manahodha wa timu zote mbili walizungumza hivi.
Ukitaka kuwa bingwa ni lazima kupata pointi za ugenini na sisi.
Taarifa hiyo imeingiliana kwa mwingiliano huo wa taarifa ilikuwa inatakiwa kuja kuhusiana na Azam baada ya mchezo huo, lakini hiyo iliingia ni ya Yanga, kumradhi. Lakini wakati tukiwa tunaendelea ndani ya Mshike Mshike, klabu ya Yanga imesema kwamba itapigana kiume kuhakikisha inashinda dhidi ya wenyeji Majimaji, uwanja wa Majimaji mjini Songea kesho katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Hayo yamesemwa leo na kocha msaidizi wa timu hiyo yenye maskani yake makutano ya mitaa ya Twiga na Jangwani mjini Dar es Salaam, Sajigwa Shedrack Joel, alipokuwa kwenye mahojiano maalum na Mshike Mshike Viwanjani Azam TV mjini Songea.
Ukitaka kuwa bingwa ni lazima kupata pointi za ugenini na sisi tumejiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho ili kupata ushindi. Ukitaka kuwa bingwa, sababu nyingine huwezi kuchagua uwanja, ingawa uwanja wa Songea hapa sio mzuri, lakini huwezi kuchagua kwenda kucheza hapa. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kupambana kesho ili tuweze kupata pointi tatu. Ukiangalia viwanja vingi vya nje, ushindi wa hata timu unakuwa ni mwembamba zaidi kuliko nyumbani. Kwa hiyo sisi tunashukuru tupata pointi tatu. Ukiangalia kuna vitu vingi nyuma ambavyo vinasababisha hiyo. Ukiangalia kama uwanja wa Njombe ulikuwa una upepo mwingi, huwezi kukaa na mpira. Kwa hiyo ni sababu kama hizo ambazo zinasababisha hata mpira kutokuwa mzuri, hasa viwanja vya ugenini. Kwa hiyo unaweza hata kuwa mashahidi kwa hata timu zingine zinazocheza huko, ingawa sio vizuri kuongelea timu nyingine, huwezi kupata ushindi mkubwa ugenini, hasa kwenye viwanja hivi vya namna hii ambavyo tunakutana navyo.
Kwa ujumla ligi kuu inatarajiwa kuendelea kesho kwenye viwanja mbalimbali kama ratiba inavyoonyesha hapa, na ikiwa ni mzunguko mwingine tena na siku nyingine tena, vilabu hivi vikichuana kuelekea katika kusaka lile taji la ligi kuu soka ya Tanzania Bara. Katika hatua nyingine, mashabiki wa Yanga leo walizusha tafurani nje ya uwanja wa Majimaji mjini Songea, wakilazimisha kuingia kuitazama timu ikifanya mazoezi. Hata hivyo, hawakufanikiwa kutokana na uongozi kuzuia mtu yoyote kuingia ndani. Si hayo ndio ambayo hutokea kama timu hizi zinapokwenda mikoani. Mashabiki wanakuwa na hamu ya kuona vikosi hivyo wanavyovipenda. Kampuni ya Azam Media Limited leo imeingia makubaliano ya kuwa na kipindi cha televisheni na klabu ya Singida United iliyopanda ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu huu. Makubaliano hayo yamefikiwa baina ya mkurugenzi wa Azam Media Limited Tido Mhando na mkurugenzi wa klabu ya Singida United Festo Sanga.
La kweli Singida United hii ni mara ya kwanza kuja katika msimu huu wa kwanza, na labda hata pale mwanzo walipoambiwa Singida United wanaingia katika ligi kuu, wengi hawakuwa na matumaini, walifikiri ni Singida Singida, lakini yaliyofuata baada ya pale, matarajio mengi, mipango inayoonyesha dhahiri kwamba Singida United wana mipango yenye matarajio ya ufanisi. Singida United ambayo inakuja kuwa klabu ya ushindani. Ukiwaona viongozi na hata wachezaji na jinsi walivyoweza kupata wachezaji wao, ari iliyopo ni kutaka kufanya vizuri, na bila shaka hicho ndicho ambacho kimewavutia wapenzi wa mpira, si sisi peke yetu. Kwa hiyo kwa ajili hiyo haikuwa vigumu kwetu kuweka mawazo na kukubali upesi upesi kuchukua kufanya kazi kwa pamoja na Singida United. Lakini wenyewe pia tayari wameshatuhakikishia kwamba wataweza kutupatia kipindi chenye msisimko, kwa sababu kipindi hiki cha Singida United Television kitategemea zaidi kupata mengi kutoka kwa wao. Ushirikiano ambao tayari wameshatuonesha ni ushirikiano ambao unatupa dalili nzuri ya kwamba matarajio ni mazuri tu ya kuweza kufanikisha kipindi hiki. Tayari tuna vipindi vingine, tayari tuna kipindi cha Azam Television, tuna kipindi cha Simba, cha Yanga kinakuja karibuni, na sasa Singida United. Hivi vyote matarajio yetu ni kwamba itaongeza ile chachu ya upenzi wa mpira wa hapa hapa nyumbani moja, lakini vile vile kufanya kivutio zaidi cha ubora wa television katika soka kwa ujumla yake. Kwa hiyo matarajio yetu ni kubwa kwamba tutakachokipata kutoka kwa Singida United ni kitu ambacho kitakuwa cha ufanisi.
Kwanza kabisa napenda kushukuru Uhai Production kwa maana ya Azam TV. Leo tumekubaliana na tumeingia kwenye makubaliano ya kuwa na miaka mitatu ya uzalishaji wa kipindi cha Singida United TV kupitia kingamuzi cha Azam TV. Ni jambo kubwa sana kwenye mpira, ni jambo kubwa sana kwa Singida United, lakini ni jambo kubwa zaidi kwa Tanzania kuona kama klabu kama Singida United ambayo imepanda daraja siku ya leo inaweza kupata kitu kama hiki ambacho ni effort za uongozi, ni effort za sisi wenyewe kuhakikisha kwamba klabu yetu inafanikiwa. Lakini pili, na appreciate sana nguvu ya Azam. Nadhani ndio station kubwa Afrika Mashariki na Kati kwa kurusha mpira. Na leo wamekutubalia kuingia makubaliano na sisi Singida United. Tunaona kabisa uwanja wa mashabiki ukipanuka, lakini uwanja wa wadhamini wetu kufanya matangazo yao ukipanuka, lakini pia uwanja wa kuionyesha dunia Singida United ni nini na inafanya nini na ina mpira wa aina gani nje na ndani ya uwanja. Ni hii fursa ndio tumeipata leo. Nadhani hii ni jambo kubwa sana kujivunia. Yaani katika maisha yangu leo nafanya kitu kingine cha ajabu.
Singida United inakuwa timu ya nne ya ligi kuu kuwa na kipindi chake maalum ndani ya Azam TV baada ya Azam FC, Simba pamoja na Yanga. Aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya soka ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys iliyoshiriki fainali za Afrika Mei mwaka huu nchini Gabon, Bakari Nyundo Shime amepandishwa timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes. Kwa mujibu wa ofisa habari wa TFF Alfred Lucas, aliyekuwa msaidizi wake Oscar Milambo sasa ndiyo anakuwa kocha mkuu wa Serengeti Boys.
Mara baada ya kumaliza zile fainali, timu hii tayari ilikuwa ishatangazwa, timu ya Serengeti Boys iliyoshiriki fainali za kombe la mataifa ya Afrika kule Gabon, kwamba timu ile moja kwa moja inaenda kuwa ni timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 20, na tayari TFF ikamtangaza kwamba Shime ndiye atakuwa wa kocha wa timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 20. Hazina yake kubwa aliyotoka nayo kwenye under 17 ndio atakayodili nayo kwenye msimu ujao wa hizi fainali za, au tuseme kuanzia kufuzu fainali za kombe la mataifa Afrika kwa vijana wa umri chini ya miaka 20. Kwa hiyo ndo nafasi ya Shime. Oscar Milambo ni kocha ambaye ameajiriwa hapa TFF, lakini yeye majukumu yake ni timu za vijana. Kwa hiyo utakapozungumzia timu za vijana zote zile, kwa mfano labda Kilimanjaro Warriors ya under 23, utakapozungumzia Ngorongoro Heroes under 20, utakapozungumzia Serengeti Boys under 17, Oscar Milambo anahusika kwa namna moja au nyingine. Kim anahusika kwa sababu yeye ndo mkuu wa maendeleo ya soka la vijana.
Aidha, Lucas amezungumzia mchakato wa kuundwa upya kwa Serengeti Boys baada ya wachezaji waliokuwa na timu hiyo Gabon kupandishwa kwenda Ngorongoro Heroes.
Nachoweza kuzungumza kwa sasa, mazoezi au kambi inayoendelea itakwenda mpaka angalau tarehe 24 huko.
Au 26 mwezi huu, ni kwamba shughuli yake au majukumu makubwa kwa sasa ni wanafanya scouting, punguza wachezaji kwa sababu kwa karibu 57, na hivi kuna wengine nao wanaingia leo kesho kutoka kule Alliance baada ya uongozi wa TFF na uongozi wa Alliance kuweka mambo sawa. Kuna vijana wengine walikuwa kule wanakuja kujoin na wenzao, lakini wote hawa wanafanyiwa training na kujua vipawa vyao ili kutengeneza timu itakayoingia sasa kambini mwaka 2018 kujiandaa na fainali za Kombe la Mataifa Afrika za hizi za vijana. Kwa hiyo itakuwa ni kama ambavyo ilikuwa 2016 walipoandaliwa vijana, ndivyo ambavyo vijana hao nao wataandaliwa kwa mwaka 2018 kwa fainali za 2019.
Taarifa hiyo inatupeleka moja kwa moja kwenda kusikiliza Maji ya Uhai, alafu tutarejea kuendelea na Mshike Mshike Viwanjani. Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Mpira ukija hivi, wewe angalia beki wako kwanza yuko wapi. Nitamtime kwa mbele hivi ni unisukume mpira. Unaona? Ndio huwa mara nyingi najifungia magoli, mnasema ule hivi na hivi.
Anamwekea Juma Abdul nzuri, jaza ndani kule, Tambwe! Goal! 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 Al Habib Tambwe!
Ilinifundisha sana. Nilikuwa golikipa, nilikuwa naumwa. Nikakimbizwa porini.
Baada ya kufungisha.
Baada ya kufungisha, nikakimbizwa.
Mwanangu aingia mpaka porini.
Mjomba, nilienda kabisa.
Endelea kuangalia Azam TV, Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Ahmed Abdallah. Mwenyekiti wa chama cha wanasoka Tanzania SPUTANZA Musa Kisoki amesema kwamba baadhi ya viongozi wa soka nchini wanafanya kazi kwa mazoea na kusababisha mikanganyiko isiyo ya lazima badala ya kutatua matatizo. Akizungumza katika mahojiano maalum na Mshike Mshike Viwanjani leo kuhusu sakata la mchezaji Adeyum Mohamed wa Kagera Sugar anayelalamikiwa na Ruvu Shooting kwamba ana mkataba na Stand United, Kisoki amesema mchezaji ni hali kuitumikia timu yake mpya baada ya kumaliza mkataba wake na Stand United ya Shinyanga bado ni halali.
Huyo mchezaji unayemzungumza sasa hivi kesi yake imeshakwisha. Stand United wanatakiwa wampe haki zake, maanake sio mchezaji wao tena. Sasa mtu anapotokea anasema Ali bado ni mchezaji wa Stand na Maduka ithibitishia kamati kama huyu mchezaji mkataba uliisha, itakuwa ni kitu cha kuchekesha. Ndio hayo mazoea ambayo mimi huwa sipendi.
Sasa Stand wamlipe vipi wakati mkataba hawanaye tena?
Hakuna yale maslahi yake ya mwanzo kama mishahara wakati anatumika, pesa zake za usajili, ndicho hicho tunachokishughulikia, na kwa hivi ninavyoongea nawe tushakimaliza hicho. Na ngoja tu wakati wake ukifika alipo hizo pesa, na kamati inapoamua alipwe, maanake atalipwa. Tunachosubiri ni siku gani alipwe, lakini kamati ishaamua alipwe. Na hali halisi kwenye kamati imesemekana kama Adeyun sio mchezaji wa Stand. Kwa hiyo akitokea mtu mwingine, na pia ili awe mchezaji wako pamoja na kuingia mkataba, lazima uwe umemsajili kwenye msimu unaokuja. Kama hujamsajili sio mchezaji wako, kwa sababu ni kamati hiyo hiyo ambayo ndio inathibitisha wachezaji.
Kwa hiyo Adeyum katika usajili wa TFF amesomeka Kagera Sugar, sio Stand United.
Sio Stand United, na kukuweko na pingamizi la Adeyun. Kumbuka kama mchezaji hawezi kusajiliwa mpaka kuweko na pingamizi. Sasa akiibuka mtu akasema oh, anaisemea timu nyingine, huyo anakuwa sio kiongozi.
Ruvu Shooting kupitia msemaji wao Masau Bwire walilalamikia Kagera Sugar kwa kumtumia mchezaji huyo katika mchezo wao wa Septemba 10 mwaka huu uliomalizika kwa sare ya bao 1-1 huko mjini Bukoba. Usiku huu kutakuwa na mchezo mmoja tu wa La Liga. Usiku huu mwenyeji Eibar ukikaribisha Leganes kuanzia saa 4 kamili katika uwanja wa manispaa ya Ipurua, mchezo ambao utaonyesha moja kwa moja kama kawaida, burudani hii ikiletwa na Azam Sports HD. Lakini barani Afrika, robo fainali za kombe la shirikisho zimeanza leo saa 2 kamili usiku kwa mchezo mmoja baina ya wenyeji SuperSport United ya Afrika Kusini dhidi ya Zesco United ya Zambia, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Lucas Moripe mjini Pretoria huko Afrika ya Kusini. Michuano hiyo itaendelea kesho kwa mechi tatu uwanja wa Al Ubaid mjini Al Ubaid, wenyeji Al Hilal Al Ubaid wataikaribisha TP Mazembe ya DRC kuanzia saa 2 kamili usiku. Uwanja wa Moulay Hassan mjini Rabat, mwenyeji FUS Rabat watakaribisha CS Sfaxien ya Tunisia kuanzia saa 4:30 usiku, wakati uwanja wa Julai 5 MC Alger wataikaribisha Club Africain ya Tunisia. Ligi ya mabingwa sasa kesho hiyo, robo fainali zitaanza kwa michezo miwili. Ferroviario Beira wakikaribisha USM Alger ya Algeria uwanja wa Ferroviario mjini Beira kuanzia saa 10 kamili jioni, na Al Ahli ya Misri watakuwa wenyeji wa Esperance ya Tunisia uwanja wa Burj El Arab mjini Alexandria kuanzia saa 2 kamili usiku. Jumapili, mabingwa watetezi Mamelodi Sundowns watakaribisha Wydad Athletic Club uwanja wa Lucas Moripe mjini Pretoria, wakati Al Ahli Tripoli watakaribisha Etoile du Sahel ya Tunisia uwanja wa Burj El Arab mjini Alexandria kuanzia saa 3 kamili usiku. Tuachane na hayo, timu ya Vitoria Guimaraes imelazimishwa sare ya bao 1-1 na Red Bull Salzburg katika michuano ya ligi ya Ulaya, lakini ikaweka historia ya kipekee kwenye ulimwengu wa soka. Timu hiyo ya Ureno jana iliingiza kikosi cha kwanza cha wachezaji 11 kwa mchezo huo wa kwanza wa hatua ya makundi ya michuano hiyo bila kuwepo kwa mchezaji hata mmoja wa Ulaya. Kikosi cha Vitoria kiliundwa na wachezaji wanne wa Brazil, wawili wa Colombia na wengine kutoka Venezuela, Uruguay, Ghana, Peru na Ivory Coast, kila mmoja kutoka katika nchi hizo. Kipindi cha pili aliingia mchezaji wa kwanza wa Ulaya Mreno Kiko. Natuhitimishia Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Ahmed Abdallah, nikuage kwa sasa na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vya Azam TV.